Kurigereria aria birika gukorekana isiko yorogonko rwa Gusii, omorai bwense ya Kenya Dr. William Samoei Ruto, omogavana bwe kaunti ya Nairobi egati abarai bande nigo baikerana ase omosangererekano bwa masabo ase ensemo ya AIC Kibera ime ye kaunti ya Nairobi. Okwana ching'aki echo Ruto nigatebia abaigenwa gotabwatia amang'ana atabwenereti igoro ya serikali ayo agenderete kobwatokwa na egati abaria bakwamireria eserikali. Nigagania okobwaterana kobarora ase egati abarai nabo iga abananchi kobeka bosio amang'ana ya magendero erio gosukia ense ya Kenya bosio.
This is a great nation. It is a blessed nation. And I am confident this country is going places. Na kwa ushirikiano, kwa pamoja, kwa kufanya kazi, kwa kuelewana na sote tutafaulu tukiwa pamoja. Asanteni sana kwa yale mnayofanya. Asanteni kwa kuombea taifa letu la Kenya, na msijali na wale ambao wanaongea maneno mengi. Makelele yale yanaendelea hayajaanza sasa. Hata kule wakati Nehemia alikuwa anajenga Jeriko, kulikuwa na watu wa makelele kama hawa. Walikuwa wanasema hii ukuta mnajenga hii haiwezi kufanyika. Hata mbweha akirukia tu itaanguka. Ndio mmekuwa mkisikia wakiongea. So don't worry about those people. Let us not waste time focusing on people who have no plan, who have no agenda, and who have no vision. Let us focus. And I want to ask the people of Kenya, the leaders of Kenya, let us focus on the transformation of Kenya. It is happening. Our agriculture is being transformed. Our economy is undergoing transformation. Our education is undergoing transformation. Our health is undergoing transformation. Let us focus on that transformation, because that is what will determine a destiny that befits all of us. Let us ignore the naysayers. Let us ignore those who have nothing to offer to us except insults, name calling, and ethnicity. Let us focus on the future of the nation. Transformation is not easy, but it is necessary, it is desirable, it is what we must achieve. Na mimi nashukuru viongozi wote waliokubali ya kwamba tushirikiane na tufanye kazi kwa pamoja, ndio tuweze kubadilisha nchi yetu iwe ni mahali ambapo sote tunajivunia kama wananchi wa taifa hii.